Furahia sikukuu za Krismas na mwaka mpya ndani ya Latona Hotel.
So now I would like to bring just a short story or a short narrative history about our Department of the Vocation Training, especially the students.
Na sasa ningependa kutoa ripoti fupi tu ya wanafunzi wetu wa chuo.
So actually we started in 2019
Na kiuhalisia tulianza mwaka 2019 tukiwa na mwanafunzi mmoja
with only one student who studied for 6 months.
ambaye alisoma miezi 6 peke yake,
And she keep on asking where are other students?
na alikuwa akiuliza mara zote wako wapi watu wengine.
But end of the day, we received the 4 more students.
Na mwisho wa siku baadaye tulipata wanafunzi wengine wanne,
And in 2020, we graduated 5 students.
na mwaka 2020 walimaliza watu watano,
For sure, the number continued to increase.
na namba imeendelea kukua
And up to 2023 April,
na mpaka kufikia mwaka 2023 mwezi wa 4,
we had a big graduation here, which counted the number of 64 students who graduated together.
na tulikuwa na sherehe kubwa kama mtakumbuka, ambayo imekamilisha wanafunzi 64 ambao wamekwisha hitimu kutoka hapa.
And for sure, we need to give applause to our Lord, not to ourselves.
Na sasa tunapaswa kumpigia Mungu makofi kwa hatua hiyo.
Yes. But again, up to now, we have total number of 85 students.
Lakini mpaka sasa tunao wanafunzi 85 waliopo chuo,
Yes. Yes, some, I'm sure most of them are here.
na na uhakika wengi wako hapa leo.
But in this, we came with an idea
Na katika hili tulikuja na wazo ya kuwa na nyumba ya bweni.
of having a hostel. Mind you that most of the students, especially the ladies, come far away from Serengeti.
Mkumbuke tu kwamba wasichana wetu wengi wanatoka mbali ya wilaya ya Serengeti,
But again, some of them are coming about 6 to 10 kilometers.
lakini miongoni mwao wanaotokea katika wilaya ya Serengeti kuna baadhi wanaotoka kilomita 6 mpaka 10.
And remember, we don't have a school van.
Na mkumbuke hatuna gari ya shule,
Therefore, they have to walk on foot from those distance to the college.
huwa inawapasa kutembea kwa miguu kwa umbali wote huo kuja chuoni.
And we requested our friends if we could have a rented house as a hostel.
Na tuliomba rafiki zetu kama tungeweza kupata nyumba ya kupanga tuigeuze kuwa hostel,
For sure, they gave us a green light.
lakini na kiuhalisia walituruhusu.
But first they told us,
Na cha kwanza walichotuambia,
we need to pray for it.
tunahitaji kuomba juu ya hili,
Because for them, they are not reaping the money from the branches of trees.
kwa sababu huwa hawachumi hela kwa katika matawi ya mti,
They are also working very hard and sweating to get the money.
nao pia hupaswa kufanya kazi ili wapate pesa.
So don't think that because they are white, maybe they have a lot of money.
Kwa hiyo sidhani kwamba kwa sababu wao ni watu weupe basi wana hela ya kutosha.
They are also working very hard and praying their God.
Na huwa inawapaswa kufanya kazi kwa bidii na wakimwomba Mungu.
And from there, we came into attaining the hostel.
Na ilifikia hatua tukaweza kuipata hostel.
And now we have 29 girls in the hostel.
Na sasa tunao wasichana 29 katika bweni.
Some of them are coming from different regions, from Mbeya, Dar es Salaam, Geita, Simiyu.
Na baadhi yao wanatokea mikoa ya Mbeya, Dar es Salaam, Geita, Simiyu.
So for sure you can see the demand of this intangible education to these girls.
Kwa hiyo unaweza kuona umuhimu wa elimu hii kwa wasichana hawa.
And I would like to request even the parents to support these young ladies
Na niwaombe tu hata wazazi wawashike mkono wasichana hawa
so that they can fulfill their dreams and vision.
ili waweze kutimiza maono yao na malengo yao.
And this will be great for sure,
Na hii itakuwa ni kubwa kwa hakika,
because they can help themselves and help their parents as well.
kwa sababu wataweza kujitegemea na kutegemeza familia zao.
Because most of them are coming from very poor families.
Sababu wengi wao wanatokea katika familia maskini mno.
And for sure, I am very happy for our friends
Na uhakika nina furaha sana kwa rafiki zetu
for giving us a green light of accomplishing and continuing with the construction of the college. Yes.
na kwa kutupa kibali cha kuendelea kukamilisha majengo ya chuo hiki.
God bless you so much.
Mungu awabariki sana.
You are so great.
Nyie ni watu wakuu sana.
You are so great.
Krismas na mwaka mpya ndani ya Latona Hotel.